Ndiyo ambaye anaweza kupeleka mahali. Bila mawazo huwezi kuwa mtu mzuri katika maisha yako. Bila kuwa na mawazo ya maisha mazuri hauwezi kuwa mama bora katika maisha yako. Bila kuwa na mawazo mazuri katika maisha yako huwezi kuwa baba bora katika maisha yako. Utakuwa ni mama anayewaza kusuka na kula chipsi kila wakati. Lakini mama mwenye mawazo ya familia anawaza nifanye nini kwa ajili ya familia yangu. Aya manda kaparadesha paradesha. Wamama wachache wanaelewa hapa ndani. Mama mwenye mawazo ya kuitwa mama watofautisha na kutoka nao hauti siku moja kabla haujaoa, ama wape pesa kabla haujaoa. Mpatie 100,000 alafu amekaribia, anajua mazingira nyumbani kwako. Akiangalia mazingira nyumbani kwako, anaangalia hakuna unga pale ndani, hakuna mchele pale ndani, hakuna mafuta pale ndani. Mama mwenye mawazo ya kuishi pamoja na wewe atakwenda mjini, ataenda kununua vitu vya ndani, ataweka pale ndani. Huyo ni mama bora katika maisha yajayo. Huyo tunamwita kwamba ni wife material. Wako wapi wa mama kama hao hapa ndani? Wako wapi mabinti kama hao hapa ndani? Karabasete maya mande kori mazara. Lakini mwanamke ambaye ama binti ambaye hana mawazo ya maisha, hata kama atakuwa amevaa nguo imetoboka na ukampatia pesa 100,000 kwa kumwangalia tu, akwambia kanunue shati lingine. Utamkuta amekaa mahali amegonga glasi ya waini pale, ameweka kope ndefu nchi 8 pale, haona mke, haona mke, haona mke. Utaacha pesa za matumizi ndani, utakuta watoto wanalia njaa pale ndani. Mawazo ya mtu, huwezi kumtenga mtu na mawazo yake. Huwezi kutenga akili ya mtu na mawazo yake. Huwezi kumfanya mtu akaenda mbali na mawazo yake. Mwenye mawazo bora anawaza mema kwa ajili ya hatua zake. Mwenye mawazo makubwa anawaza makubwa katika maisha yake. Hawazi leo, anawaza kesho. Naongea na watu wenye mawazo makubwa hapa ndani. Watu wenye mawazo makubwa lazima ujizoeshe ama utambue kwamba huwezi kupiga hatua nje ya mawazo ulionayo. Na ndio maana angalia ulivyoathirika kwenye mawazo yako. Ukiamka asubuhi cha kwanza ni kwenye mitandao ya kijamii, na ambayo zile unapoingia kule hakuna cha maana unachokiangalia. Pamekucha asubuhi na mapema umeanza kusearch tu kwenye magazeti, maana mawazo yako yamekwisha kunasishwa mahala pale. Wengine ni message ya udakudaku tu, maana mawazo yake yametekwa na message za ujinga katika maisha yao. Huwezi kumtenga na mawazo yake. Nimekuja kuiamsha akili ya mtu mmoja hapa ndani. Nimekuja kuiamsha akili ya mtu mmoja hapa ndani. Nimekuja kuiamsha akili ya kijana mmoja hapa ndani, ya binti mmoja hapa ndani, mabinti wako hapa ndani, vijana wanasimama ndio vijana waliooka bado sijawaona hapa. Shaya barababase shaya mandori mazabisha. Kijana ni mkakamavu kuanzia kwenye mawazo. Ayayayayayayayaya. Mawazo yako unawaza nini? Ni lazima mawazo kufikisha kule ambapo unapotakiwa useme. Wewe ukiamka asubuhi cha kwanza, yani unatafuta tu kwamba kuna message gani imeingia. Haya ni mawazo ambayo hayakufanikisha kwenye maisha yako. Lakini mtu mwenye mawazo akiamka cha kwanza anaanza kusema kwamba nimeamka salama, sio kwa ajili ya message kutazama, nimeamka kwa ajili ya Bwana. Nimeamka kwa ajili ya utukufu wa kazi ya Bwana. Wacha nimtafute kwanza Bwana, alafu baadaye mambo mengine yataendelea katika ufalme wa Bwana. Kaya barabara. Lazima uwe na mawazo ya kiungu ndani yako. Bila kuwa na nguvu ya mawazo ndani yako huwezi kutoboa. Yaani picha ule mawazo ni nini? Mawazo ni picha Sasa ni mawazo yako yale. Hiyo ni nguvu.